Sakata la Clement Mzize limeendelea kuchukua sura mpya siku hadi siku na matamko mbalimbali yakitolewa. So naomba nikujuze hichi alichokisema meneja wa mchezaji Clement Mzize Jasmine Razak kupitia Crown Sports ya Crown Media. Meneja wa Clement Mzize Jasmine Razak ameweka wazi kuwa mkataba wa Clement Mzize Yanga ulikuwa hauna kipengele cha kuvunja, yani kununua buyout clause, kwa sababu maalum. Sababu gani hazijaelezwa. Jasmine alizungumza na Crown Sports, amesema kwa sababu ya mkataba wake wa awali kutokuwa na kipengele cha hicho ni kutokana na Yanga kuwa walitaka kuweka kiasi kikubwa cha pesa, kitu ambacho Jasmine hakukubali na kukubaliana kuwa mkataba wa Mzize usiwe na kipengele hicho. Kwa hiyo bado mtifuano ni mzito kulingana na hichi ambacho kimezungumzwa na huyu meneja wa Clement Mzize. Lakini naomba nikusomee baadhi ya comments kwenye page hii. Nasema Mzize acha Frank Hansen anasema Mzize acha ufala. Kumbuka Mwamnyeto aliamua kuwa hana na meneja wake sababu alibaini kuwa meneja ni dalali. Achana na huyo mama, tafuta meneja mwingine. Silvanus anasema ndo ameshasalia Yanga, hizo zote ni porojo tu. Kilindo Ramso anasema fanya kazi zingine, usitafute kipato cha uraiani. Cha ulaini. Uncle Boy anasema mimi bado naona huyu sio wakala, ni winga kama ilivyoandikwa inavyosadikika, kwa sababu ukiwa kama wakala, kwa nini mkataba usiusome ukauelewa? Na kama mikataba haielewi anasaini tu, mradi yeye apate fungu lake. Ni afadhali mchezaji akaachana naye kuliko kuwa na meneja kipofu. Mtanganyika anasema sasa alikuwa analazimisha kitu gani kama hakuna kipengele cha kuvunja mkataba? Ehe, Ushinji Rinzi anasema winga tapeli kakaba kweli. Mama huyo akale familia yake au hana mume. Julius Jaredi. Dula Castro Mtule anasema tafuta kazi nyingine, kipato cha ulaini hakuna, kwanza pambana FIFA wakutambue uje tena mwakani. Mzize mashine na meneja dalali. Kwa hiyo winga tele za Wilson Service. Huyo Area Francis anasema tafuta kazi. Bernard Shaw anasema bado hajasema. Gegedu anasema ulitaka waweke kiasi kidogo, unadhani ubora alionao Mzize umeshashuka toka angani? Kwa hiyo hiyo ndo taarifa kutoka kwa Mzize, meneja wa Mzize. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment?